Asanteni sana. Ninachotaka kuambia leo vijana wangu, siku nyingi hatujakutana. Leo niko mbele yenu. Nimekuja hapa sio sababu nyingine, kuhamasisha maendeleo, maandamano ya tarehe 27. Tukutane kwenye maandamano wote siku hiyo. Kinachotia uchungu, hali ngumu ya maisha. Hali ngumu ya maisha, wakati viongozi wa nchi hii friji zimejaa. Friji zimejaa kila kitu, kama ni kuku, samaki, kila kitu anakula kitu anataka. People, people, sisi tunaumia. Jambo la pili lililoniinua mimi kwenda Dar es Salaam kwenye maandamano kubwa, miswada mitatu iliyopelekwa bungeni. Moja ina majeraha kwetu wa Tanzania, imetutia majeraha swala la uchaguzi. Tuna makovu kutokana na uchaguzi, tumejeruhiwa akili, wengine wako makaburini, wengine wana majeraha makubwa mpaka sasa hivi. Kitu ambacho tunasema swala la uchaguzi swala la kuchezea. Hatuwezi kufanya kazi miaka 5 alafu siku ya kura tuje tupogwe kura. Hiyo tumekataa. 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 Haiwezekani kamwe, kamwe. Haiwezekani. Hatuwezi kucheka tena na nyani tuendelee kuvuna mabua miaka yote, kila baada ya miaka 5. People, people, wangapi wanasema haiwezekani, haikubaliki? Rasha rasha, piga rasha rasha. Asante. Lingine hilo, hatuwezi kinachoendelea, ile miswada imeshapitishwa bungeni. Unaweza ukawaza kwa nini tena tunapiga kelele? Imepitishwa bungeni ndio, na wabunge wa kijani wa Chama cha Mapinduzi, wabunge ambao asilimia 99.99 ni CCM. Sasa na wao ni washindani kwenye kura, alafu tena kibaya eti Mama Samia ambaye ni rais wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mshindani wakati wa uchaguzi, naye ni mgombea, ndiye atakayependekeza majina ya viongozi wa tume. Mwenyekiti wa tume, naibu mwenyekiti wa tume na makamishna wa tume. Iweje timu moja, timu zinaposhindana, moja ichague refa na washika vibendera na wote wa meza kuu, hii timu nyingine itategemea kutendewa haki? Hatukubaliani na jambo hilo, na ndio tunakataa na tunakataa. Bado maandamano mawili. Juzi nilikuwa Mwanza maandamano, mwenyekiti alitema cheche za moto kwa hotuba yake. Hebu fuatilieni. Naibu mwenyekiti Tundu Lissu, fuatilia hiyo hotuba, ni moto. Fuatilia hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Heche, fuatilia hotuba iliyotolewa na Katibu John Mnyika, ni moto. Mwisikie, tuwangoje viongozi wetu. Tuna viongozi na sisi tuna viongozi wenye hekima, wenye busara ambao tutawasikiliza, tutapokea amri toka juu watakaposema. Sasa bado maandamano awamu mbili waliochagua, ya Mbeya ambayo ni kesho kutwa, ni kesho, na hii ya Arusha ambayo ni tarehe 27. Baada ya hapo huenda maandamano yakabadilishwa, tukafanya maandamano kwa staili nyingine. Mko tayari kupokea? Mko tayari makamanda? People, people, hatukubali, hatukubali. Tunakatwa. Kuna tume ya uchaguzi, wagombea wetu wanakatwa, wanazuiwa, mawakala wetu Kuingia kwenye vyumba vya kura, mara wananyang'anywa fomu ndani ya ofisi ya chama, wananyang'anywa fomu watu wetu ndani ya ofisi ya serikali, mbele ya mapolisi, watu wananyang'anywa fomu, watu wanakatwa, wanaambiwa eti hajui kuandika. Na serikali za mitaa tunataka isimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Hatuwezi, maana imefanyika ujanja, haikutajwa, hawakutaja serikali za mitaa kwamba inasimamiwaje. Wanataka kutuletea ule uchafuzi aliosimamiwa mtu mmoja anaitwa Suleiman Jafo, aliyotufanyia mambo mabaya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wenye vitu wa mitaa, vitongoji na vijiji wote ni CCM, ni kijani wote. Wakaja tena madiwani wote ni CCM wote. Sisi tumebaki ni wachache, tuna haki ndani ya nchi hii. Tusikubaliane kabisa na hiyo tume. Tumedanganya toto, tumedanganya toto. Punga mkono kama unakubali, kama unakubaliana na ushauri huu. Asanteni watakaokuwa kwenye maandamano, punga maandamano huko.
Kwa nini tunakwenda kuandamana tarehe 27? Mimi nitaandamana na ninahitaji watu wote tutoke kwa ajili ya kuandamana. Chama cha Mapinduzi kimeongoza nchi hii miaka 60 na leo ziko barabara hazina lami, kuna mahali hakuna maji, umeme unakatika. Anakuja mtu mmoja anaitwa Makonda, anatuchezea ile ni filamu, yale ni maigizo. Anamuita mkurugenzi uhuni, anamuuliza eti kwa nini yule manager anamuuliza eti kwa nini umeme unakatika. Samia, Makonda pamoja na huyo manager wanakaa kiti kimoja, anakuja kuwadanganya Watanzania. Tarehe 27 tuandamane kupinga upuuzi huo. Hatuwezi kukubali. Ni hivi, hatuwezi kukubali kudanganywa kila siku. Wale ni kitu kimoja. Asubuhi wakiamka wanakaa kikao, wanakubaliana, leo wanakuja kutudanganya. Watanzania sasa si wajinga kiasi hicho, twendeni tukabadilike. Tarehe 27 tuandamane, tukadai haki zetu za msingi. Peoples, hatutakubali mpaka kieleweke. Mama amesema akiletewa saini tunakwenda kumshinikiza asisaini. Yeye sio rais wa CCM, ni rais wa Tanzania, sio rais wa CCM. Na leo salamu hizi mfikie. Tunawaambia leo kupitia mkutano huu, hata saini. Watanzania tutatoka kupinga ubadhilifu wa Chama cha Mapinduzi. Peoples, naomba tutoke, watoto watoke, vijana watoke, kina mama watoke, walemavu watoke, wazee watoke. Arusha ikazizime tarehe 27, maandamano na mabango ya kupinga uchafu wa Chama cha Mapinduzi. Ni mengi, ni mengi. Wakati Chadema wameshika halmashauri jiji la Arusha, barabara zilikuwa zinajengwa usiku na mchana. Leo wanakusanya mapato, wanagawana. Tunataka kuirudisha Chadema halmashauri, mbunge Lema arudi, twende tukaikomboe Arusha. Peoples.
Peoples. Mimi naamini nina washikaji wengi Arusha. Hebu sogea huko. Sogeeni, nataka niwaletee ile mambo ya zamani. Sogea, sogea washikaji, sogea kabisa. Wera wera Chadema wera. Mtambo wa gesi nimeingia. Sogeeni washikaji huko. Ndugu zangu, nina nafasi ndogo. Ng'ombe hazeeki maini. Sawa jamani? Nataka nikushukuru Mwenyezi kunipa nafasi ya kuzungumza. Mimi naitwa Gabu, mtambo wa gesi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia kata ya Lemara. Hivi tunavyozungumza, Peoples, kuna mambo ambayo nilitamani niseme juzi, niseme la leo nitasema na nitaendelea kusema. Mambo hayo ni yapi?
Tuelewa kwa kipindi hiki. Kama hawatatuelewa kwa kipindi hiki, tutawaletea staili nyingine ya kutuelewa na watajua kwamba hawajui. Na Arusha mkiamua kuwaonyesha kwamba hawajui, watatuelewa. People, ndugu zangu, tarehe 27 kwenye kata yangu nina kipaza sauti naitaga watumishi wengine wanatangazaga nayo mambo ya Injili, si ndio? Kwenye kata yangu tayari iko inakata mitaa huko, tumeweka flash ya God bless tukiongea habari ya maandamano. Naomba niwahakikishie, haya hii sio burudani, hii ni vita. Hivi ni vita. Ndugu zangu, kama hutaki kukubali kwamba hali ya nchi ni mbaya, utakutana na hali mbaya kwenye bei ya sukari. Kama hutaki kuamini kwamba hali hii ni mbaya, utakutana na bei mbaya na hali ngumu kwenye bei ya unga. Utakutana nayo kwenye barabara mbovu, utakutana nayo mtoto wako akiugua, utakutana nayo kwenye elimu. Wera wera, Chadema wera! Ni lazima tushikamane, ni lazima tushikamane, tuwe kitu kimoja. Matajiri wanaungana kutunyanyasa watu wanyonge. Kwa nini sisi tusiungane ili kuwapiga watu wanaotuonea? Si inafaa jamani? Inatakiwa kwa umoja wetu tuweze kuingoja tarehe 27 kwa hamu. Yaani wewe kama ni wa kiume, siku uliwaza kwenda kuchumbia mdada hukulala usingizi. Hebu ifanye tarehe 27 kwamba ni siku ya kwenda kuchumbia yule mdada mrembo, usilale usingizi. Tarehe 27 kadhalika vijana wa kiume na wa kike hivyo hivyo. Wewe dada ukijua kwamba kesho kijana anakuja kwako kukuchumbia, hutalala usingizi, maana unajua umepiga bingo tayari. Wera wera, Chadema wera! Niseme nisiseme? Tarehe 27 naomba Arusha ile ya zamani, tunatamani ukivaa nguo ya CCM, wakati naitwa mwenezi mtambo wa gesi, ukivaa nguo ya CCM mjini huji. Walikuwa naenda CCM pale kwenye vikao, wanabadilisha nguo chooni, waingie ukumbini. Wakitoka ukumbini wanaingia chooni kubadilisha nguo, wapite mjini, vinginevyo upiti. Na hatuwapigi. Tunataka hicho kitu. Tunataka hicho kitu. Wangapi wanasema mnataka hicho kitu? Kila anayetamani hiyo hali nyosha mkono juu. Usiponyosha wewe ni mchawi wa kwetu. People! Ndugu zangu, yaani unajua mtu mwenye hasira. Mwenezi wangu amesema hapa Gabu alitikisika na Magufuli. Hapana, sikutikisika na Magufuli. 2018 Magufuli alikuwa hana ubaya. Alikuwa bado hana shida. Lakini kwa sababu mwenezi wangu amesema mimi nilikuwa na sababu za kuondoka kwa muda na kurudi nyumbani kwetu. Na sasa niwahakikishie, hivi uliwahi, kama uliwahi pigwa ukajua kipigo kikoje? Wangapi wanajua Gabu alishapigwa sawa sawa? Wale wanaojua Arusha Gabu alipigwa sawa sawa, wangapi wanajua? Kama hutaki kafungulie YouTube yako, utajua Gabu alipigwa sawa sawa. Haiwezekani mimi niwe nasikilizia ukombozi wa nchi hii. Mimi nataka niwe sababu ya ukombozi wa nchi hii. Yaani mimi sitaki kusikia Tanzania imekombolewa. Natakiwa waseme maiti ya Gabu ile pale au Gabu aliye hai yule pale kwa sababu ya ukombozi. People, hatufanyi masihara tunapozungumza haya mambo. Ni mambo ya msingi kabisa. Leo wenzetu wanatuona kama wajinga, lakini napenda maana wanapigika wenyewe. Wangapi hivi ukitaja Makonda si umetaja CCM? Ukimtaja Kikwete si umetaja CCM? Familia ya Lowassa yamkataa Kikwete. Wangapi wameona hiyo kitu? Hiyo wanakwenda wenyewe. Sisi tunawamalizia tu pap, tunamaliza. People, ndugu zangu, naomba tuungane kwa pamoja tarehe 27 tufanye kazi moja takatifu. Kazi hiyo ni ipi? Kuiondoa CCM madarakani. Wangapi wanasema tunaweza? Wangapi wanasema tunaweza? Hatushushe. Wangapi wanasema haiwezekani? Anayesema haiwezekani atupe ugumu huo ni nini? Wanaosema inawezekana? Mungu awabariki sana, ninawapenda sana Arusha. Kazi tunaenda kuichapa sawa sawa. Chapa chapa CCM chapa. Kule nyanyua mkono hivi.